Wakulima katika uchangiaji wa uchumi wa Tanzania kwa mwaka huu 2020/24, na tunawapongeza kwa kazi nzuri mnazofanya wakulima wa Rungwe na Kyela, kwani bado tunatambua ya kwamba kilimo ni uti wa mgongo katika ukuaji wa taifa letu. Kilimo sio tu chanzo kikuu cha chakula na malighafi za viwanda, bali pia kinatoa ajira kwa zaidi ya asilimia 65 ya Watanzania. Sekta hii ya kilimo inaendelea kuwa kiini cha maendeleo yetu katika taifa. Kwa hivyo sisi kama NBC tunajitahidi kuendelea kuunda bidhaa na huduma mbalimbali zinazolenga kuinua wakulima na hatimaye kuboresha ufanisi wao katika biashara ya kilimo. Ndugu mgeni rasmi, benki ya NBC kwa kuitikia wito wa serikali ya awamu ya sita na kuchangia katika kufanikisha ajenda ya 1030 ya kuongeza uzalishaji wa mazao ya kilimo kutoka asilimia 5 hadi 10 ifikapo mwaka 2030, imebuni huduma mbalimbali ili kuchagiza ufanikishwaji wa wito huu. Miongoni mwa huduma hizi ni kampeni yetu ya Shinda Mechi Zako Kinamna Yako na NBC Shambani wilayani Rungwe na Kyela ili kuongeza motisha na ufanisi wao katika uzalishaji wa mazao yote yanayopatikana katika wilaya hizi na mifugo. Lakini pia kampeni hii inakwenda sambamba na mafunzo ya huduma zetu kama vile bima ya mazao na bima ya afya, uwakala huduma za kidijitali, mikopo ya zana za kilimo na pembejeo, ujenzi wa maghala, kusaidia shughuli za wakulima na vikundi vyao katika maandalizi ya msimu na masoko ya mazao. Ndugu mgeni rasmi, hii ni mara ya kwanza kwa kampeni hii ya NBC Shambani kwa mkoa wa Mbeya, lakini kampeni hii ina misimu zaidi ya mitatu katika mikoa mingine kama vile Songea, Mtwara, Lindi, ambapo benki iliadhimia kuweka msisitizo na kuinua kiuchumi wakulima na vyama vyao vya mazao ya korosho, mbaazi na ufuta, na sasa huko tunakwenda kwenye mazao ya Rungwe pia. Tunajivunia kuona mabadiliko makubwa ya uzalishaji na ukuaji wa uchumi kwa wakulima katika mikoa hii, na bado tunaendelea kutoa huduma mbalimbali ili kuinua kilimo na ufugaji katika sehemu mbalimbali za nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na uzinduzi wa kampeni hii kwa wakulima wilaya ya Rungwe na Kyela, pia tunatoa huduma mbalimbali kwa wakulima ikiwemo ufunguaji wa akaunti za wakulima ambazo hazina makato ya mwezi, gharama nafuu za kutuma na kutoa pesa, faida kwa salio zaidi ya 100,000, huduma za mikopo kwa mkulima mmoja mmoja kwa ajili ya zana za kilimo kama matrekta na kupitia kwenye AMCOS zao. Vile vile tunatoa huduma ya bima ya afya kwa wakulima kwa kutambua umuhimu wa afya bora katika kujenga uchumi na maendeleo. Hivyo basi benki ya NBC inatoa elimu ya bima na huduma za bima kwa wakulima ili kuwapa uhakika wa matibabu wa afya zao na familia zao kama tulivyogusia hapa mwanzo. Pia tunatoa huduma za bima za kilimo. Bima hii imeonekana kuwa na faida sana kwa wakulima wa mazao, hasa mazao ya msimu kama zao la kahawa, ili kuwakinga wakulima na majanga yanayoweza kujitokeza kulingana na mabadiliko ya tabia nchi. Ndugu mgeni rasmi, kupitia uzinduzi huu wa kampeni ya Shinda Mechi Zako Kinamna Yako na NBC Shambani, wakulima wataweza kujishindia zawadi mbalimbali kama vile simu janja, smartphone, pikipiki na pia mizani. Kwa upande wa AMCOS na Union watapata fursa za kujishindia pikipiki na mizani ya kupimia, kwa sababu miongoni mwa changamoto ambazo tunaziona kwenye AMCOS zetu. Naomba nichukue nafasi hii kuwasihi wakulima na AMCOS kuchangamkia fursa hii kwa kufungua akaunti ya NBC Shambani na kufanya malipo yao msimu huu kupata nafasi ya kujishindia zawadi mbalimbali. Kampeni hii inawalenga wakulima wote binafsi, AMCOS na Union, kwa maana vyama vikuu, ambao wataweka fedha za mauzo kwenye akaunti za NBC Shambani. Kila mkulima aliye na akaunti anaendelea kuweka pesa atapata nafasi ya kuingia kwenye draw ya ushindi wa kampeni hii ya kahawa na mazao yote yanayopatikana Rungwe na Kyela. Hivyo Kama mtakuwa mmeona kuna kablasha ile ambayo tumewaandalia katika peji ya pili, nafikiri kuna maelezo mtaona hapo ya wakulima binafsi na AMCOS namna gani ya kuweza kushinda. Na hapo nifafanue kidogo, maanake tukiwa tunatoa hizi zawadi wakulima wanaweza wakazani.